Sisi saa zingine tunavumilia, tunajirestrain tusiongee kwa sababu hatutaki sisi wote tuunganishe wananchi. Nilisikia vile rais aliongea kule Sagana. Wewe kama rais unasemaje? Wakirusha tutarusha, wakipanga tutapanga. Surely Kenya one. Sasa imefika mahali sasa unasukumana na kila mtu. Mmetufungia ma account, mmetufungulia makesi, bado mnatengeneza zingine huko DCI. We want to tell you, sisi ama sisi wengine tuko tayari, mtushike, mtusuie, mtumie uwezo wenye mtaweza kutumia, lakini hii inji lazima tukomboe. Hii inji lazima tukomboe. Yule Sonko ni mtu mumemsukuma, hawawezi kuwezi sukuma mwanaume namna hiyo, umesukuma yeye zaidi. Hata kama ni mjinga, hata kama ni wazimu, ako na familia. Hata kama unaona akili yake ni kidogo, ama unaona ako na kiburi fulani hapo, pia ako na feelings. Kama vile wewe Maraga alikufukuza ulikuwa na feelings. Na sisi wote wakati Maraga alikufukuza ulitoka kututusi, lakini tulirudi tukakushikilia mkono. Hatukukusukuma, hatukuruka. Na mimi naomba mahakama yetu pia, mahakama mfanye kazi yenu ya ukweli. Tunajua mna siku hizi ati mnaletewa file ati kama wewe ni judge ama wewe ni nani, wakati kesi ya fulani kama Sonko yuko unaletewa file ati sijui ulifanya nini ama utafanya nini ama utafanyiwa nini. Mimi nataka niombe mahakama, nyinyi tu ndio mnaweza okoa hii nchi. Hii nchi si ya mtu mmoja, si ya watu wawili, si ya familia moja, ni ya Wakenya milioni 48 ama 50. Ile maneno inaendelea Kenya hii, tumevumilia, tumevumilia mpaka hatusikii tena. Msitutishe na maneno ya kushikwa. Hii kushikwa ni maneno kidogo sana, lakini sheria itafuatwa lini? Hiyo ndio maswali yetu. Surely hawezi ukasukuma mtu alichaguliwa, umemnyang'anya serikali, umemsukuma ako na makesi zingine kama tano, tena unarudi unashika, unataka kumshika, simuue basi, ndio ikuwe rahisi. Just kill him. Yeah, ikifika mahali hata mtaka kuua ua. Hii Kenya ni yetu sisi wote, na tutasema mpaka siku ya mwisho ya mwisho, kama vile tulisema juzi, kiongozi yeyote mwenye anaongea matamshi mzito mzito kama ya juzi ya Uhuru Kenyatta. Nimeshangaa leo wametoa majina ya Simba Arati, Osoro, Sonko na Cohesion. Nyinyi Cohesion mwache uconmanship na utapeli. Ile watu wanaongea vibaya zaidi Kenya hii kama akina Sifuna, akina nani, wanaandika anything they want. MCA jana mwingine alikuwa kwa mkutano ya Raila akaongea vitu ya maajabu, na mnaangalia mnasema ati nyinyi kuna Kenya A na kuna Kenya B. Sisi tunataka tuwaambie kwa mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wananchi wa Kenya, mapenzi ya Mungu na mapenzi ya wananchi wa Kenya, Asola itaongoza nchi hii. Hatutalipisha, lakini tutawaonesha tofauti ya kuongoza nchi. Pana ongoza nchi kama boma la ng'ombe, pana ongoza nchi kama kwako nyumbani, pana ongoza nchi hata bibi yako huwezi ongoza yeye namna hii na watoto yako. Nyinyi ni watu wakumbavu sana.